Jumatano ya Juni 29 mwaka 2016, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli amewaapisha wakuu wa mikoa mitatu ya Shinyanga, Ruvuma na Mara. Wakuu wa wilaya wateule ni miongoni mwa wageni waalikwa walioshuhudia kiapo hicho cha wakuu wa mikoa, ambapo viongozi waandamizi wa serikali waliohudhuria ni pamoja na Makamu wa Rais Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Waziri Mkuu Mheshimiwa Kassim Majaliwa, baadhi ya mawaziri na viongozi wengine wa serikali. Mara baada ya wakuu wa mikoa hao kula kiapo mbele ya Rais, Mheshimiwa Rais akapata fursa ya kuzungumza nao.
Waheshimiwa viongozi, mara baada ya kuongea kwa Mheshimiwa Makamu wa Rais na Mheshimiwa Waziri Mkuu, mimi kwa kweli sikutakiwa kuwa na mengi ya kuzungumza, lakini na mimi nishirikiane na wenzangu katika kuwapa pongezi waheshimiwa wakuu wa mikoa mlioteuliwa pamoja na ma-DC ambao nilikuwa naangalia angalia risiti, karibu wote wapo. Kwa hiyo ninawapongeza sana kwa kuteuliwa kwenu. Lakini niwapongeze pia wale ambao hawakuteuliwa kwa sababu wamefanya kazi zao vizuri katika kipindi kilichopita. Ndugu zangu viongozi, mchakato wa kuwapata ma-DC ulikuwa mgumu. Nasema ulikuwa mgumu kwa sababu ilibidi tuangalie historia ya kila mmoja. Tuliangalia mambo mengi sana. Lakini pia tuliangalia kwa kupresume kwamba huyu atakayeteuliwa atatimiza haya tunayoyataka kuyatimiza katika kipindi cha miaka 5. Na ndiyo maana kama mtakavyoona kwa ma-DC wa zamani mliorudi ni 39 tu. 39 au 38. Kwa hiyo 100 au 101 wote hawakurudi. Niseme ukweli kwamba hawakufikia vigezo tulivyokuwa tunavitaka. Lakini pia katika kutafuta ma-DC tulichukua wakurugenzi ambao waliperform vizuri katika maeneo yao, na ndio maana tukawapa promotion ya wakurugenzi, nafikiri ni 22. Kwa hiyo kwa ujumla tunaweza tukasema ma-DC wapya wako takriban 100, na ma-DC waliobaki ni hao 38, 39. Ni matumaini yangu mtakwenda kufanya kazi na kutimiza wajibu wenu kama ma-DC. DC ni nafasi kubwa ya uongozi katika serikali, na ndiyo maana mfano mkubwa mmeuona kwa DC mstaafu Mheshimiwa Waziri Mkuu. Alitimiza wajibu wake na leo yuko hapo. Kwa hiyo nina matumaini makubwa kwenu wateuliwa pamoja na wakuu wa mkoa mlioteuliwa na ambayo mmekula kiapo sasa hivi, mtakwenda kutimiza dhana ya kuchapa kazi kwa niaba ya serikali. Ninyi ndio wawakilishi wetu mlioko huko. Lakini uzuri ni kwamba ninyi ndio mnawakilisha wananchi wa maisha yote walioko kule vijijini.
Watanzania wengi wana matatizo mengi. Watanzania wengi wana changamoto nyingi. Nina imani kubwa sana kwenu na ni matumaini yangu kwamba hamtaniangusha na hamtaiangusha serikali hii, kwamba mtakapokwenda katika maeneo yenu ya wilayani na mikoani mtakwenda kutatua matatizo ya wananchi, hasa wananchi walio maskini. Sitegemei na wala sifikirii kwamba ninyi wateuliwa mkawe chanzo cha kutengeneza matatizo katika maeneo yenu. Kasimamieni haki, mkamtangulize Mungu wetu katika kufanya kazi zenu, msile rushwa, mkasimamie ukweli, mkazingatie maadili, na ndiyo maana leo mtaapa kiapo cha maadili. Mkatende haki, mkawatumikie Watanzania wote bila kubagua dini zao, makabila yao na dini zao na vyama vyao. Lakini kikubwa mkasimamie yale tuliyoyaahidi sisi wana CCM, kwa sababu tulipozunguka tukiomba kura, yapo ambayo tumeyaahidi ambayo yako kwenye ilani ya uchaguzi. Hayo mkayatekeleze kwa nguvu zote, na wala asitokee mtu yoyote wa kuwakwamisha katika kutekeleza hayo. Ninyi ndio wakuu wa wilaya na ninyi watatu ndio wakuu wa mikoa. Mna mamlaka makubwa. Mna mamlaka makubwa hata ya kumweka tu mtu mahabusu masaa 48, halafu kesho yake ukamwachia akaonja mahabusu ilivyokaa. Ila msiende kuonea watu. Yamezungumzwa na Mheshimiwa Makamu wa Rais na Mheshimiwa Waziri Mkuu. Kikubwa mkachape kazi. Changamoto zitakuwepo, lakini na uhakika ninyi mtakwenda kuzitatua hizo changamoto, kwa sababu tunawaamini na tuna imani kubwa na ninyi. Na kweli mimi nina imani kubwa sana na ninyi. Ni matumaini yangu hamtaniangusha. Lakini hata sura zenu tu zinazoonyesha zinaonyesha hawa ninyi ni wachapakazi kweli kweli. Ukiangalia hapa mkono wangu wa kushoto mpaka ukamalizie huko uende nyuma, sura zote zinaonyesha hawa ni za wachapakazi. Nendeni mkachape kazi. Nina uhakika mkubwa mtakwenda kufanikiwa. Tunataka Tanzania mpya. Tunataka tutoe kero za wananchi. Nchi yetu ni tajiri. Tukasimamie hii rasilimali ya Watanzania katika kuleta maendeleo ya Watanzania na hasa maskini Watanzania wenye maisha ya chini. Na uhakika Watanzania wote wana imani kubwa. Mkatimize imani yao kwa vitendo. Imani tuliyoionyesha kwenu sisi viongozi wenu, imani hiyo na ninyi mkaionyeshe kwa Watanzania mtakaowaongoza katika mikoa yenu na katika wilaya zenu.
Mkashirikiane na viongozi mtakao wakuta kule. Wanasema umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu. Nina uhakika mkisimama vizuri kwa kuzingatia maadili mlionayo, na bahati nzuri karibu wote mna experience nzuri katika maeneo yenu mliofanya kazi. Mmefanya kazi vizuri karibu kila mmoja katika eneo lake. Mkaendeleze experience hizo za watu mtakao kuwa mnawaongoza. Mkawahamasishe Watanzania katika wilaya zenu na katika mikoa zenu kufanya kazi. Watanzania wengi tumezoea kulalamika. Tunataka kila kitu tupewe, lakini hatufanyi kazi. Tukawasimamie Watanzania kufanya kazi ili katika wilaya zetu pasiwepo na njaa. Ninyi ndio wenye viti wa kamati za ulinzi na usalama katika maeneo yenu mnayoyaongoza. Mkasimamie usalama wa raia wote katika maeneo yenu. Mkakemee rushwa katika maeneo yenu. Mkasimamie mapato ya serikali. Ninyi ndio wakuu wa wilaya. Huwa inatokea saa nyingine wakurugenzi, kwa sababu kuna fedha nyingi tunapelekaga kule, wanafikiri wakurugenzi ni fedha zao, ni fedha za serikali. Mkawasimamie bila woga, ili kile kinachotolewa na serikali kwa ajili ya maendeleo ya wananchi kupitia halmashauri zetu, mkahakikishe kinatumika kulingana na matakwa na kanuni za sheria za nchi. Nilitegemea sana baada ya kuwateua, na kwa sababu sikuwauliza, nilitegemea leo mngekuja labda robo tu hapa, wengine msije. Sasa kwa sababu wote mmekuja, nilikuwa naambiwa na Mheshimiwa Chief Secretary, mimi ninawashukuru sana. Mmeonyesha heshima kubwa kwangu na kwa taifa langu, kwa sababu tumewaamini. Nendeni mkachape kazi, na nina uhakika mtafanya kazi nzuri. Kwa namuona DC wa Iringa alivyokuwa anabeba watoto kule, wakamsema we, na mimi nikasema huyu huyu abaki hapa hapa, ila akatimize wajibu kwa ajili ya watu. Katika kazi hizi mtasemwa, katika kazi hizi wapo watakao wakejeli, katika kazi hizi wapo watakao wadhihaki. Ninyi kavumilieni, mumweke Mungu mbele na muwaweke Watanzania mbele. Mkafanye kazi kadiri Mungu atakavyokuwa amewaongoza. Watakao wachezea sana, tumieni madaraka yenu ili msiwe wanyonge. Ninyi ndio wawakilishi wangu huko. Rais huwezi ukawa kila wilaya, Rais huwezi ukawa kila mkoa, waziri mkuu huwezi ukawa kila mkoa, kila wilaya, kila tarafa, makamu wa rais huwezi ukawa kila kijiji. Ninyi ndiyo mko kule kwa niaba yetu. Nataka kuwahakikishia tunawasapoti kwa nguvu zote, mkafanye kazi bila woga wowote. Katembeeni kifua mbele, ikiwezekana hata na kichwa mbele, kwa sababu tumewaamini, wala msiwe na wasiwasi. Ukifanya kitu kizuri kwa dhamira yako iliyo njema, kitazaa matunda mazuri. Ukifanya kitu kwa unafiki, hakitafanikiwa. Ndio maana nawaambia kwa dhati kabisa, kafanyeni kazi yenu kwanza kwa kumtanguliza Mungu, lakini muwatangulize Watanzania walioko nyuma yenu wanaotegemea matunda mazuri kutoka kwenu. Ninajua kwa nguvu hizo zote mtafanikiwa, na sisi viongozi wenzenu tuko pamoja na ninyi. Kazi ya kiongozi ni kuongoza. Uwezo huo mnao, na nina uhakika dhamira hiyo pia mnayo. Mmechaguliwa miongoni mwa Watanzania milioni 50. Mnaweza mkafikiri tumewachagua sisi, lakini inawezekana Mungu ametutumia sisi kuwachagua ninyi. Mkatimize wajibu wenu kwa ajili ya Watanzania. Watanzania wanateseka sana. Ni mengi yanayofanyika ya ajabu, mengi. Tulikuwa tunafuatilia kwenye revenue, kwenye zile EFD ambazo zinatumika ku collect revenue. Yuko mtu mmoja ambaye yeye alikuwa ametengeneza kampuni zake nyingi, alikuwa anafanya transaction ya fedha kila dakika moja kati ya milioni 7 na milioni 8, na hizo risiti alikuwa anaziuza kwa wafanyabiashara wengine. Kwenye vati unatakiwa kulipia 18%. Wafanyabiashara wengine hao walikuwa wanauziwa kwa 5%, na wakishauza bidhaa wale wafanyabiashara wanakwenda kuomba TRA warudishiwe 18%. Kwa hiyo serikali imekuwa ikipoteza 18% plus 5%. Ni matrillion and trillions of money. Bahati nzuri huyo mtu yuko kwenye mikono salama. Tunafuatilia namna tutakavyozirudisha hizo fedha zetu. Najaribu tu kutoa mifano, lakini connection ilikuwepo kati ya yeye, watu wa BRELA na TRA. Hiyo ndiyo Tanzania. Kwa hiyo unajua mapato tuliyokuwa tunayapoteza ni mengi kuliko tunavyofikiria. Natoa mfano huu ili kusudi katika maeneo yenu ya mikoa na wilaya Mkasimamie mapato ya serikali. Mna vyombo mkavitumie. Tuna tisi, tuna polisi, tuna majeshi yetu. Mkishirikiana nao vizuri, mtapata information za kutosha. Muwajue kuwa ni watu wenu. Lakini pia mkalinde swala la usalama wa raia katika maeneo mnayoyaongoza. Katika uteuzi wangu nilioufanya, nimefanya combination nzuri sana. Vijana wamo, wa katikati wamo, wataalamu wamo, wanaojua mbinu za medani wamo. Mkashikamane katika kuhakikisha usalama wa nchi yetu uko imara. Mheshimiwa Jaji Kaganda, nimefurahi umekuja hapa kwa ajili ya kuwaapisha waheshimiwa ma-DC katika swala la maadili pamoja na wakuu wa mikoa. Ni matumaini yangu yale mtakayoyaapa leo mtayazingatia katika kazi zenu. Ndugu zangu, nipende kusema tu sina wajibu wa kuyazungumza yote ninayotakiwa kuyazungumza, lakini ninajua mmenisoma kutoka moyoni mwangu kwamba nina furaha mno na ninawaamini mno. Mkatekeleze wajibu wenu. Ningeweza nikataja majina yote mliopo hapa, mpaka yule Joseph aliyepigwa fimbo na mtani wangu naye najua yeye. Kuna mwingine anaitwa Godfrey. Yaani nafahamu majina yote humu, ningeweza nikayataja. Karibu kila jina ninalifahamu na sifa yake. Nendeni mkafanye kazi, msiniangushe. Pa mabadiliko madogo tumeyafanya katika wilaya kwa sababu tulikosea jina kuandikwa. Kwa hiyo anayestahili kwenye huo uteuzi tuliokuwa tumeufanya tulimjulisha, naye ni ndugu Rutaturu, Kitaturu Rutaturu huyo hapo. Kwa hiyo ndiyo DC halali wa Ikungi. Kwa hiyo ndugu zangu, niseme tu kwamba nawashukuru. Na eneo lingine labda ni pale Rombo ambapo tulimchukua Mheshimiwa Tafiki aliyekuwa DC wa Manyoni tukampeleka Rombo, lakini DC wa Manyoni aliyekuwa DC wa Manyoni pia ni mbunge. Mimi sikutaka mtu awe mbunge halafu awe na DC. Kwa hiyo amebaki na ubunge, na DC wa Rombo tumempeleka Mama Hokororo. Kwa hiyo ni lazima kazi moja mtu mmoja, ili pawe na effectiveness kwenye kazi, na ndiyo maana ya hapa kazi tu. Ndugu zangu wateuliwa ma DC, waheshimiwa wakuu wa mikoa na ndugu viongozi, ninawashukuru sana. Mungu awabariki sana. Ninawatakia kazi njema. Mungu awasimamie.
Katika kazi zenu. Hata Gondo ninafahamu upo naenda mani. Kwa hiyo kisausau siku nyingine unatangaza tangaza ITV kidogo kule, ndio changamoto zenyewe, lakini na uhakika sasa utakwenda kutangaza kwa ajili ya maendeleo ya eneo utakalokuwa umeteuliwa. Ndugu zangu, mimi nawapongeza sana, ninawapenda sana, nina imani kubwa sana na ninyi. Nendeni mkafanye kazi zenu na Mungu awabariki sana.
Huyo ni Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli wakati akizungumza na wakuu wa mikoa mitatu walioapishwa Ikulu jijini Dar es Salaam na kuhudhuriwa na wakuu wa wilaya wateule 139.